Kwamba haya, hii habari hii ni ya kijamii ambayo ipo kwenye gazeti la Nipashe.
Yeah.
Ndio.
Nipashe.
Nipashe ipo,
Haya.
Nipashe
Majira ipo.
Haya.
ipo, Majira ipo.
Twende Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii lina habari ya kijamii ambayo inasema, yani sijaelewa yani. Sawa.
Utaelewa tu.
Nipashe Mwanga wa Jamii linasema wawili mbaroni tuhuma kukutwa na viungo vya binadamu gesti. Hilo ni gazeti la Nipashe. Yani wawili mbaroni kwa kukutwa na viungo vya binadamu gesti. Gazeti la pili ambalo limeweka habari hiyo ni gazeti Majira ambalo linasemaje hapa? Mbaroni wakituhumiwa kukutwa na viungo vya binadamu Kagera. Jamani. Ndugu zangu. Kweli. Sasa hii taarifa bwana, nataka mweke maneno hapa. Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Kagera inawashikilia watu wawili. Kevin Pearson Mdolo mwenye miaka 42 ambaye ni mganga wa kienyeji na mkazi wa wilaya ya Mbozi, na Randan Seme Mlomo mwenye miaka 64 mfanyakazi wa chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Vwawa iliyoko wilayani Mbozi mkoani Songwe kwa tuhuma za kukutwa na viungo vilivyodhaniwa kuwa vya binadamu. Jamani, ndugu zanguni. Tumsikilize kamanda, muweke maneno hivi.
Kidogo mpaka yani
Huyu mtumishi wa mochwari yani.
tumsikilize kamanda.
Tumsikilize kamanda, si ndio?
Yeah.
Hebu kamanda Chatanda, tafadhali.
Ni Python.
Ingia hapa ndani, ndio.
Yani amekutwa naye.
Ya,
Mganga yani kwamba hivi viungo vya binadamu vile vinaenda kutumika.
kwa ajili ya Ali Mohamed, unajua tuna changamoto kubwa sana. Utaona hapo amehusishwa mganga, lakini pia mtu wa mochwari amehusika. Hii inatufunza nini? Ndugu zetu wanapotangulia mbele za haki, wanapopelekwa maeneo hayo, basi wakati wa kuenda kuhifadhi maiti na kuifanyia usafi unatakiwa na wewe ndugu uwemo, ili kuhakikisha huyu ndugu yako yuko salama. Tukiamini tu moja kwa moja kwamba tumempeleka sehemu salama, sehemu ya kuhifadhia maiti, haina sababu, sisi tutalipa tu, atayarishwa ni matokeo yake ndio tutakuja kukutana na hivi vitu. Baadhi yao wamekuwa wakitumika sana hawa watu wa mortuary kwa ajili ya kutoa viungo vya binadamu. Na hichi kipindi ambacho tunaelekea lazima tukumbuke kwamba ni kipindi kibaya. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Ndugu zetu wanafariki. Inawezekana watu kuna baadhi ya hao watibabu ambao wanawadanganya tu watu kwamba ukipata kiungo cha fulani unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa diwani, unaweza kupata utajiri. Kwa wakawatumia hawa watu ambao wanahusika na uhifadhi wa maiti kwa maana ya mochwari. Mimi niwaombe tu ndugu zangu hawa ambao wanahusika na hizi sehemu wasikubali kutumika vibaya. Wala wasitumiwe vibaya na watu kwa maslahi yao binafsi. Na kwa nini uweze ukachukua viungo vya binadamu mwenzako? Wewe ndio ukavitumia kwa maana, yani huu ni uganga wa aina gani? Sio vizuri.
Ndaki William, viungo vya binadamu amekutwa navyo guest, mganga wa kienyeji kashikiliwa, lakini vile vile mfanya mtumishi wa mochwari.
Ukiangalia kwenye listi ya vitu vyote vilivyopatikana, unajua labda watu tukizungumza mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji wanaweza sielewe vizuri. Hao waganga wa kienyeji wana taasisi zinazotambulika kisheria.
Ndio.
Sawa bwana. Na kule kwenye taasisi zinazotambulika kisheria hawana hivi vitu, hawana haya mambo na wana mitihani yao. Mimi nakumbuka wakati nipo Simiyu, wale waganga 1000 nao wote wamesajiliwa.
Walihitimu, nakumbuka chuo, kuna chuo cha kuhitimu cha kusomea uganga, ndio.
Wote wamesajiliwa. Yaani achia hivyo, wote wamesajiliwa na wana vibali na wana vyeti. Si unaelewa? Sasa kama mtu ana kibali na ana cheti na ameruhusiwa na mamlaka husika kufanya kazi hiyo ya utabibu, si ndio bwana? Inakuwaje anajihusisha na vitu hivi? Kwa sababu uganga sio ushirikina. Ushirikina ni kitu kingine kabisa. Na hapo ndio unaona mtu mganga ambaye ni mshirikina, kwa maana ya kwamba anatumia hivyo viungo vya binadamu ingawa havijasadikika. Yaani kilichotia uzito hapo na huyu mtu wa mocho alikuwepo hapo. Anafanya nini hapo guest? Mko wawili au ndo kapeleka mali? Unaelewa bwana, mimi nahitaji hivi viungo kwa ajili ya shughuli nyingi. Naona hapa kuna masuala mazima ya imani za kishirikina. Na wakati mwingine hata hao wanaowania vitu vya thamani, wanaotaka utajiri, wanaotaka ubunge, uongozi, vitu kama hivyo, wengi baadhi yao wamekuwa wakiagizwa vitu hivi. Mganga anakuagiza vitu akiamini wewe huwezi kukipata. Si ndio ali bwana? Letee labda vidole vya mtu, sijui vidole vya mama aliyefariki, vya maiti, au aliyekufa, au kitu kama hicho.
Ya maiti aliyekufa miaka 4 mtoto mchanga, maiti aliyetoka mochwari.
Maiti tu, ukiambiwa maiti wewe utampata, utakuja kwetu mimi uje kumchukua maiti.
Utajua mwenyewe. Sasa wewe anajua kabisa Ali huwezi kupata. Sasa ili mimi nikakutafutie, lete milioni 6 hapa. Yaani kama wana add value kwenye namna yao ya upigaji, ili sasa unakuta mteja mwingine mkorofi, mzee, mimi mganga nimekupa hiyo milioni 6 uliyoitaka.
Na mimi naomba walau nivione vidole. Si unaelewa? Ndio hapo tunapoanza kutafutana. Bwana wewe unafanya kazi mochwari, uona nifanyie chukua 4 hizi au chukua 2 hizi.
Chukua nne hizi.
Ukinipa
Wale maiti ambao ndugu zao hawapo.
sasa kwenye milioni
Unajua watu wanaamini tu.
Zile maiti za ajali zile.
hatujui.
Yaani kuna watu wanaamini tu kwamba mimi nimeleta ndugu yangu kuja kumhifadhi.
Kwa mfano unataka mkono kwa mtu ambaye ameleta ndugu yake mzima, si lazima utamtazama.
Hapo
Hapo maiti hizi za ajali nini?
hizi za ajali za nini, mtu anaenda anakata.
Sasa kama mtu akitaka
Ndio hivyo, si ndio inafanyika hivyo, unasema bwana ni ajali.
Vichanga vichanga vile hivi.
Sasa unakuta Al Muhammad, unataka umthibitishie mteja wako. Sasa unakuta kwa mfano mfanyakazi wa mochwari mshahara labda tuseme ni milioni 1 mfano, anapewa milioni 2 kwa ajili ya kukata tu hiyo mikono au vidole tu alete, unaelewa?
kitu cha sekunde tu.
Anafanya.
Sasa anafanya, na sasa hivi vitu vinaenda vinatupa maswali mengi.
Sasa okay, kama dunia sasa tunaenda wapi kwenye matukio kama haya? Yaani wewe kabisa mganga anakuambia tafutie sijui vidole vya mtu, viungo vya binadamu, wao kutola mifupa.
Mimi nachokiona bado tumekuwa tunahitaji vitu vya shortcut na uvivu, ndio, yani vitu vya shortcut na uvivu.
Asante. Ako BK, tunaelekea wapi kama jamii? Au ndio mwisho wa dunia? Maana kama uongozi huwezi kuupata mpaka mganga kwambia niletee.
Nafikiri ifi
Kidole cha mtu au kuna wengine wanaagiza sehemu za siri.
Sio kidole tu. We, ndio nilikuwa nataka nikitaje hapa kinini, sema nime.
Tamaa za kutoboa haraka kwenye maisha zinatupeleka pabaya.
Okay. Anaambia wewe unataka kushine? Hebu kaniletee hapa kinani. Hebu niletee kibamia kidogo hapa.
Oh, Swahiba.